Karibuni tena, na leo ndio ile siku ya kile kipindi pendwa ulichokisubiria cha clip na faida ndani utajipatia. Karibu tuyajadili, tuyachambue pamoja, tupia komenti yako, ni mchanganuo wa hoja. Hiki ni kipindi chako, na kama nilivyokwisha sema ni clip na faida. Karibu tena na tena.
Wapendwa watazamaji popote pale mlipo duniani, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tukiendelea na kipindi chenu mnachokipenda, kipindi cha klipu na faida. Leo tutakuwa tuna klipu ambazo najua na uhakika kwamba zitakuwa zina athari adhimu, athari kubwa kabisa katika nafsi yako, hasa wewe ambaye ni daia, mlinganiaji katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama tunavyokumbuka katika klipu au katika vipindi vilivyopita huko nyuma, nilimzungumzia yule Masai ambaye alitoka katika mitandao mbalimbali akazungumzia kwamba sisi hatujawahi kuukataa Uislamu. Nafikiri klipu hii ni mashuhuri. Tutaanza kipindi chetu insha Allah Taala na klipu ya Masai ili tuone ni klipu gani ambazo zitatuongoza katika kujua uhalisia wa jambo baada ya Masai huyu kuzungumza yale ambayo aliyozungumza. Kwanza kwa wale ambao labda hawakuifuatilia au hawakuipata klipu ya Masai, tuanze na klipu hiyo ili tuendelee na kipindi chetu. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Sisi tungefurahi sana mngeweza kuja kwetu, kwa maana hatujawahi kupata neema kama hii. Lakini nimefurahi sana kukutana na mtu pekee ambao ameamua kuja kutuletea dini huku vijijini. Na nimefurahi na nimesilimu. Tumekuwa kama watu watatu tuliosilimishwa siku hiyo. Na hata juzi tulipopata taarifa ya mkutano tulifurahi sana kuja huku. Ningeomba kuambia ndugu zangu Waislamu kwamba hatujawahi kukataa kuwa Waislamu, bali nyinyi hamjawahi kuja kwetu. Ndugu zangu Waislamu, kwa kadri maisha yetu nilivyoendelea hapo kijijini au nje yote ambao wapo watu ambao kule porini, hatujawahi kukataa kupokea Uislamu, bali nyinyi hatujawahi kuwaona kuja kutuletea dini hii ambayo inafanana kabisa na mila na desturi zetu. Ndugu zangu Waislamu.
Subhanallah, wapendwa watazamaji, hii ni klipu ambayo tuliifuatilia wengi wetu mitandaoni, nafikiri ilituathiri sana, lakini lillahi alhamdu wal minna. Mara tu nchini Omani hapa tulipojua kwamba kuna habari kama hizi na kuna Masai ambaye ana wito wake akiwaita Waislamu ili wapate kuwaunga mkono, kuwasapoti, kuwatia moyo, kuwapa taaluma mbalimbali ambazo zinahusiana dini yao, basi Jamiiyat Alwadood kupitia ndugu yetu mpendwa Sheikh Abdul Qadir Al-Jahdhami walifanya haraka na pupa sana kufunga safari mguu mosi mguu pili hadi kuhakikisha kwamba wamefikia Wamasai hawa na vile vile wamejua mahitaji yao, wamewasapoti, wameunga mkono na vile vile wametoa ahadi mbalimbali ambazo zitakuwa ni vitendo vyenye kuonekana huko mbeleni, ili wahakikishe kwamba Masai hawa na wengineo wanapata mahitaji yote ambayo yanahusiana na imani yao, dini yao, Uislamu wao, vile vile taaluma mbalimbali ambazo zitawadhibiti zaidi katika dini yao ya Uislamu, dini ya fitra. Kama mlivyosikia Masai wetu huyu amesema kwamba ni dini ambayo inaendana kabisa na fitra na maumbile asili ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameumba wanadamu kwao, amewataka wanadamu wafuate yale maumbile asili ambayo Mwenyezi Mungu anataka, na ndio dini ya Kiislamu. Inna dina inda Allah Islam, hakika dini anayekubali Mwenyezi Mungu ni Uislamu. Kwa hivyo twende ndugu zangu Waislamu katika Itikio la wito kupitia ndugu yetu mpendwa Abdul Qadir Jahdhami ambaye alifunga safari hapa. Nazungumzia Omani, kutoka Omani hadi Tanzania ni muda wa masaa 6 kwenye ndege, kilomita takriban 6,000. Na baada ya hapo akafunga safari nyingine kuwatafuta Masai hawa kufika nafikiri mjini Morogoro au katika vijiji vya Morogoro ndani ya Tanzania au katikati ya Tanzania vile vile walichukua masaa 5, wapendwa watazamaji. Na hii inaonyesha kwamba himma alia kupitia ndugu zetu hawa ili wahakikishe kwamba wameitikia wito wa ndugu zao Waislamu popote pale walipo na wanakidhi mahitaji yao. Twendeni katika klipu yetu ya pili ambayo itakuwa inatupa maana kubwa zaidi na vipi ndugu zetu waliweza kuitikia wito wa Masai huyu na kwenda haraka kwenda kujua mahitaji yao. Bismillah.
Hayo. Safari ni hatua, utapanda milima na mabonde. Vikwazo ni sehemu ya safari, kama ambavyo ilitokea kwenye msafara huu baada ya tairi ya gari kupata hitilafu mara mbili wakati wa kwenda na wakati wa kurudi.
Jambo hili wapendwa watazamaji linaonyesha wazi ya kwamba njia ya dawa sio kapeti lekundu limetandika kwa ajili yako ewe mlinganiaji na unarushiwa maua ili uite watu katika njia ya Mwenyezi. Lazima utapata changamoto mbalimbali ambazo zitakudhibiti zaidi au zitakufanya wewe uone umesimama wapi. Na kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hata kama utakuwa unalingania katika njia yake, basi usifikiri kwamba njia hiyo ni njia nyepesi na rahisi, bali Mtume sallallahu alaihi wasallam alipata shida, itakuwaje sisi walingania? Ndio changamoto mbalimbali ambazo wamezipata ndugu zetu hawa katika safari yao kuelekea kwa Wamasai.
Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum, ni kutoka katika eneo la Wamasai kama ambavyo nilikujulisha wakati wa awali. Sheikh Abdul Qadir Al-Jahdhami kutoka katika taasisi ya Alwadood amekuja kuwatembelea wale Wamasai ambao wiki kama takriban 3 zilizopita walikuja hapa katika eneo hili, na hivi sasa Sheikh anazungumza nao na kukaribishwa katika eneo hili.
Yesterday when was been talking.
Eh. Mashallah, mashallah.
Yeah.
Sawa.
Mr.
Hali yako babu?
Mzee Rashidi, wazee wetu waliotupokea mwaka 2006 2005, 2006.
Habari za hapa? Ujambo? Habari za hapa bwana? Habari zako bwana? Salama. Baba vipi? Hali yako bwana? Mambo lakini. Ujambo, chapoa bwana. Vipi hali bwana?
Asante.
Vipi hali? Asalamu alaykum.
Huyu bwana Ngotwike huyu ndiye ana engineer sikuwafika hapa kuwaona hawa Masai.
Hali yako bwana? Ujambo. Mashallah, mashallah.
Alipo mimi nilipopita kwenda kufanya dawa huko ndo akatuelekeza.
Alaikum salam. How are you?
Very good.
How's everything?
Everything good.
He's not just Masai, he's English. Huh?
But also I like to learn new things every day.
So he need to
That's good.
Subhanallah, anasema nataka kujifundisha kila siku jambo jipya kuhusu dini yangu. Yani angalia, ndio hapa tunazungumzia wapendwa watazamaji na ndugu zangu walinganiaji, ya kwamba mara nyingi tunasilimisha watu wengi, wanaingia maelfu ya watu katika dini au mamia ya watu au makumi ya watu, lakini pia jambo ambalo linatuweka, siwezi kusema linatuweka pabaya, lakini ambalo hatulikamilisha, hatulipambi, hatuwapambi Waislamu baada ya kuwasilimisha, ni kwamba kuwapatia taaluma ambayo itawadhibiti, itawajenga vizuri na itawaacha imara katika itikadi yao mpya au dini yao ya Kiislamu. Ina maana wengi wanasilimu, unaweza kukuta pahala fulani wamesilimu watu 10,000, 6,000 au kwa mpigo mmoja watu 100, lakini baada ya muda mrefu au muda mfupi, ndugu zangu Waislamu, utakuta wale 100 wamekuwa wamebaki 50 au 20 hata 10 au saa nyingine chini ya hapo, kwa sababu baada ya kuwasilimisha hawapati taaluma ya kuwadhibiti katika dini yao ili wakite na waipende dini yao zaidi na zaidi, ndugu zangu wapendwa. Kwa hiyo tujitahidi sana baada ya kusilimisha watu wapate taaluma ya dini yao ili wapate kuijua vizuri na kumjua Mwenyezi Mungu na mtume wake.
learn Islam either.
Yeah, also
That's you. You're welcome to the Islam.
You want to check?
I need also to learn Islam.
You're welcome to the Islam.
Thank you very much.
Na karibu sana.
We'll help you, we'll stand with you for
Na
Thank you very much.
each and everything. No problem.
Thank you.
Hakuna tatizo lolote.
anasema tutasimama na wewe kwa kila hali na vile vile tutakusapoti, tutakuunga mkono ili uhakikishe kwamba Uislamu wako ni Uislamu mzuri.
Inshallah. Thank you very much for it.
Yeah, he
Sasa tunazungumza Kizungu na tumekuja Tanzania bwana.
yeah, I'll tell him.
It's okay.
Hey guys, tunazungumza Kizungu na tuko Umasaini bwana.
I
Uislamu ulipofika kwa wafugaji wa Kisaki walipatwa na changamoto kidogo ya kupata ardhi ya kujenga msikiti. Walikuja Wakristo, watu wakajitolea wakawapa eneo. Kaja Waislamu, hamna mtu anataka kutoa eneo lake.
Subhanallah taala. Angalia hii changamoto nyingine, anakwambia kwamba walipokuja Wakristo watu wakatoa ardhi za kujenga makanisa, lakini sisi Waislamu tuna tatizo gani jamani? Tuna tatizo gani sisi Waislamu? Anasema walipokuja kutaka jengo au ardhi ya kujenga msikiti hakuna aliyetoa, hadi akajitolea huyu kijana mwenyewe ardhi ya kujenga msikiti.
Mimi na familia yangu tukatoa ardhi yetu binafsi heka 3
Allahu akbar, jazakumullahu khair. Allahu akbar.
kwa ajili ya ujenzi wa msikiti. Na hiyo ardhi imeshatiwa wakfu kwamba milele itabaki kwa mali ya Waislamu, sio ya familia tena.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Na
Angalia dada zetu ambao ni dada wa Kimasai wamependeza vipi na hijabu zao. Hawa bila shaka walikuwa katika hali nyingine, lakini sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewapamba kwa hijabu ya kisheria, wamestirika.
kama alivyosema Sadiki kazungumza vitu vingi sana kwamba kwa Wamasai tumekuwa tukichukuliwa kwamba watu ambao sio wastaarabu, watu wa kuhamahama.
Hapana, hapana.
Lakini kiuhalisia mila na desturi zetu sisi ni kama, au niseme ni Waislamu tuliosahaulika.
Allahu akbar, Allahu akbar. Anasema mila na desturi ambazo wanazifata Masai inawafanya wao ni Waislamu ambao waliosahaulika. Nani kawasahau kama sio sisi duat? La ilaha illallah.
Tumesahaulika kwa sababu ujio wa Waislamu kufika kutangaza neno la Mungu kwa Wamasai umekuwa ni nadra sana,
Subhanallah.
na wenzetu wa upande wa pili wamekuwa wakitumia nguvu nyingi sana. Lakini leo hii huwezi ukasema Masai unaenda kanisani lakini nyumbani umeoa wanawake watatu. Kiuhalisia sisi ni Waislamu.
Allahu akbar.
Kwa majina ninaitwa Mariam Rashidi, ninaishi kitongoji cha Sangasanga. Nashukuru babangu Sheikh Chizenga na wageni wote mliofika mahali hapa. Karibuni sana wageni. Tukiwa pamoja wote yani wote tutakuwa pamoja.
Na mko tayari kupokea Uislamu?
Na tuko tayari kupokea Uislamu. Nadhani tutapokea tangia muda, tangia sisi tupo wadogo, tulivyotupokea Uislamu mimi nilikuwa hata sijijui.
Allahu akbar. Angalia dini ya fitra, dini ya maumbile asili. Anakwambia sisi ni Waislamu toka utotoni, sisi ni Waislamu toka utotoni.
Nilivyokuwa na babangu Chizenga, ni yeye alinikuza tangia mimi nipo mdogo mpaka nilivyoolewa. Kwa hiyo wageni wote karibuni jamani. Kama mlivyoona msikiti wetu, changamoto kubwa iliyoko hapa ni maji. Tuna shida ya maji.
Allahu akbar. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema katika hadithi, afdalu sadaqa saqyul ma, sadaka iliyokuwa bora kabisa ni kunywesha maji. Kila aliyekuwa na uwezo wake. Watu hawa ili wadhibitike katika Uislamu lazima tuoneshe kwamba maji yanawafikia, visima wanachimbiwa, misikiti wanajengewa.
Muda mwingine tunashindwa kuswali msikitini kwa sababu ya maji.
Subhanallah.
Ya pili ni madrasa ya watoto. Watoto wanashindwa kusoma madrasa kwa sababu madrasa hamna.
Ndio.
Cha pili, msikiti wetu unatusumbua mara nyingine, yani mvua ikinyesha inataka kudondoka. Jengo limechakaa. Kingine ni mavazi ya kuswalia msikitini hatuna. Kwa hiyo ndio changamoto zetu. Kwa hiyo ndio hivyo ndugu zangu Waislamu, nashukuru sana kufika mahali hapa.
Mara nyingi watu wanapokwenda Umasaini hupenda wakaanza kupiga nao picha, si ndio? Kwa hiyo kwanza mimi naomba nipige picha, sawa. Lakini jambo la pili nataka kusema vile vitu ambavyo ni vya ukweli kabisa. La pili, hupenda kucheza nao Wamasai wanavyocheza, ukaona wanaruka juu, wanaruka juu nao, alafu zile picha zikashuti zikauzwa nje sana kwa gharama kubwa, alafu akaondoka. Vitu viwili, watu wanapokwenda Umasaini, kwanza hupenda kupiga picha na Wamasai, ama jambo la pili hucheza nao ile kuruka ho ho, sio siwezi kuruka, lakini wanaruka nao, wanacheza kama vile Kimasai.
Dance ndio.
Alafu zile video zikarushwa ndani, zikarushwa duniani, zikauzwa kwa gharama chungu nzima. Hao ambao walikuwa wamecheza zile ngoma wameruka, hawakupewa chochote, la kuwapelekea ujumbe wa qala Allahu Taala, wala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sasa sisi ziara yetu ni baada ya kilio cha Sadiq kurusha sauti yake na kusema kwamba Waislamu mmetutupa.
Karibu karibu.
Subhanallah ta'ala. Jazakumullahu khair.
Sheikh Hussein Hassan, kilio kilikuwa kinasema kwamba Waislamu mmetutupa.
Jazakumullahu khair.
Sasa sisi tunawaambia kwamba Waislamu hatujawatupa, na leo tuko hapa, tumeruka kilomita 6,000 sijui masaa 6 hewani tumefika hapa, na tumechukua gari mpaka tumefika hapa, na pancha tumepata njiani, lakini Allah katujalia tumefika salama, hatukuwatupa.
Alhamdulillah.
Na sisi, mimi kama kiongozi wa Alwadood duniani, kwamba ni taasisi kubwa ambayo inajulikana popote. Hapa Tanzania tuna misikiti zaidi ya 60 kila mkoa nafikiri tuna misikiti na tuna projekti nyingi zinazoendelea.
Masha Allah.
Tuna visima zaidi ya 180 na tunachimba visima kila siku.
Masha Allah. Allahu akbar. Masha Allah.
Mikoa yote tumepita, hata hapa Chalinze tumeshachimba kote. Tumesema katika audio yetu, video yangu nilizungumza kwamba Alwadood tutajenga misikiti mitatu
Takbir. Takbir. Takbir, ndugu zangu wapendwa watazamaji, Alwadood imeitikia wito huu kwa haraka sana na kwenda kuwajengea Wamasai hawa misikiti ya imara, misikiti ya kisasa mitatu.
na tushaanza kujenga kwa mujibu uliposema wewe, wapi waanze. Hii ni kwamba ni kuonesha kwamba sio kama vile watu wamekuja afu wanaondoka kama alivyosema Sheikh, wengine wanakuja kwa vitendo, na ndio maana nikasema waanze kazi moja kwa moja. Na sehemu zingine tutajenga kama tulivyozungumza Sheikh pamoja jana. Tumesema sisi kama ni Alwadood tutajenga misikiti mitatu, tutajenga na madrasa tatu, na tumezungumza baadhi ya malugha kwamba katika kuwasomesha hawa watoto na kina mama wote katika dini ya Kiislamu, fungu hilo tumekuachia wewe. Walimu hao tutawalipa mishahara yao sisi Alwadood. Hatutaki kuona msikiti unajengwa na Alwadood inapitishwa kofia siku ya Ijumaa, hatutaki. Tunajenga msikiti, tutawalipa maimamu misikitini, tutawalipa walimu madrasa, tutaleta vitabu vyote ambavyo vinavyohitajika. Kwa hiyo kama mna mafundi, kesho kazi ianze. Haya ndio maneno tunaweza tukazungumza. Hatutaki kuona Uislamu kwamba Uislamu ni dini ya utajiri.
Salute. Salute. Salute.
Uislamu ni dini ya utajiri, haina njaa Uislamu. Uislamu inama muslim ikhwa, hakika Waislamu wote ni ndugu. Hakuna tofauti baina ya rangi wala kwa kabila, wote ni kitu kimoja. Madamu amesema qala Allahu ta'ala wa qala Rasul sallallahu alaihi wasallam wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, kila kitu kimekwisha.
Allahu akbar, ndugu zangu wapendwa watazamaji, Allahu akbar, Allahu akbar, jazakumullahu khaira, jazakumullahu khaira, jazakumullahu khaira. Twende katika klipu yetu ya tatu kwa sababu ya wakati na wasaa, wapendwa watazamaji. Vile vile mpenzi wetu, ndugu yetu, shekh wetu Nurdin Kishki aliwahi kutembelea vile vile ndugu zetu kule wa Masaini ambao vile vile wameukubali Uislamu, bali wakapata taaluma mbalimbali za Uislamu hadi wakawa ni walimu wa kufundisha watoto wa Kimasai dini yao ya Uislamu. Twendeni katika klipu yetu ya tatu.
Na dini yetu tukufu ya Uislamu kwa ujumla. Aliyepo mbele yangu ndio ustadhi wa madrasa hii ambayo wengi katika wanafunzi alionao humo ndani ni jamii ya Kimasai. Ustadhi mwenyewe pia ni Mmasai. Ningelipenda ajitambulishe kwa jina, alafu atueleze kiwango chake cha elimu, maana nimesikia anaongea mpaka Kiarabu.
Allahu akbar.
Atuongeleshe Kiarabu kidogo, aongee Kimasai kidogo, maana Watanzania vitu vingine kidogo wabishi kuamini mpaka waone kitu live kabisa. Ustadhi, naomba ujitambulishe.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Kwanza kwa majina naitwa Kasim Ngoyo Laiza, na mimi ni mzaliwa wa mji wa Monduli, lakini pia katika upande wa elimu ya dini walillahi alhamdu, nimesomea Nairobi, markazi inaitwa Baitul Mal kwa Qari Hussein. Nimesomea tahfidhi pale, na baada ya kumaliza hapo walillahi alhamdu, ikawa nimeelekea kwenda Mombasa, nikasomea Kisauni, nikawa nimemaliza marhala ya thanawi. Kwa hivyo walillahi alhamdu, hicho ndio kiwango changu cha elimu.
Mmeona wapendwa watazamaji kwamba huyu ni Mmasai ambaye kiwango chake cha elimu ni kama mlivyosikia kutoka katika kinywa chake kizuri. Mashaallah, amesoma, ameujua Uislamu na sasa amekuwa ni mwalimu ambaye anawapa taaluma mbalimbali vijana wetu pale na watoto wa Kimasai.
Imechukua miaka 2.5.
Miaka 2.5 ameweza kuhifadhi kitabu cha Allah, ili hali yeye amesilimu 2004.
Naam. Naam.
Mimi na wewe tuna miaka zaidi ya 30 40 ni Waislamu wa kuzaliwa, lakini unasema nilisoma madrasa, nilipita, unasema mtihani mzito huu ndugu zangu. Ustadhi, mimi nikupongeze, Allah akubariki, Allah akulipe kila la kheri.
Amina inshallah.
Tunahitaji watoto pia wasome kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, Al-Qur'anu awalan, Qur'ani ndio kwanza. Na yule mtoto atakayehifadhi Qur'ani, mimi nitampa ofa aje ashiriki katika mashindano ya Qur'ani ambayo tunafanya Dar es Salaam.
Allah, Allah.
Nani yuko tayari kushiriki mashindano ya Qur'ani?
Wote. Wote.
Wawili.
Wote, wote inshallah.
Nafikiri wote watakuwa wako tayari.
Wote mko tayari eh?
Basi tu.
Barakallahu fikum wa assalamu alaykum wa
Wala
Huyu alikuwa ni ndugu yetu mpendwa Sheikh wetu Nurdin Kishki, alikuwa akitembelea baadhi ya jamii za Kimasai kuhakikisha kwamba vile vile wanapata taaluma, na kuna walimu wa Kimasai ambao wamesilimu, sio hawakuzaliwa Waislamu, lakini pia wamekuwa ni Waislamu baadaye walisilimu, lakini wameupenda Uislamu, wamesoma Uislamu, wameujua, vile vile wanaeneza taaluma za Kiislamu, Qur'an na Sunna, aqida, fiqh na mambo mbalimbali ambayo yanahusiana na Uislamu, ili kuhakikisha vile vile Uislamu unatapakaa na unakita katika nyoyo za Wamasai.
rahmatullahi wa barakatuh.
Tumalizie ndugu zangu Waislamu kipindi chetu cha leo, na muomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akibarikie, na vile vile ni mwamsho kwa adduat ya kwamba da'wa, ndugu zangu Waislamu, haishii mijini au misikitini, bali tunatakiwa tutoke tu katika jamii za mbalimbali, vichakani, twende maporini, tuende huku mashariki na magharibi, ili tuhakikishe Uislamu unafika katika kila sehemu za mbali na za karibu. Tuendeni katika klipu ya mwisho. Klipu ya mwisho katika kipindi cha leo nimekuhusisha kwa shekhe wetu mwingine mpendwa, shekhe wetu Yusuf Abdi, ambaye vile vile aliathiriwa kwa namna fulani nyingine, kwa namna fulani au nyingine na maneno na wito wa yule Masai. Tumsikilize Sheikh Yusuf Abdi vile vile ana kilio gani kwa duati hasa, ndugu zangu hapa watazamaji. Bismillah.
Mpaka nilipoona klipu ya Masai ambayo yatutaka sisi tu feel guilty kwamba sisi leo hatujatumikia hii dini, hatujawafikishia wenzetu Uislamu kule vijijini. Wallahi nilipoona na ule jamaa na Elia pale,
Sisi tungefurahi sana mngeweza kuja kwetu, kwa maana hatujawahi kupata neema kama hii. Lakini nimefurahi sana kukutana na mtu pekee ambao ameamua kuja kutuletea dini huku vijijini, na nimefurahi na nimesilimu.
Hii clip itakuwa labda tumshaiona mwanzo wa kipindi, na mtazamaji unaweza ukarudia tena mwanzo wa kipindi, lakini nitakwenda moja kwa moja katika maneno ya Sheikh wetu mpendwa Sheikh Yusuf Abdi ili tupate faida na wito gani ambao ana na kilio gani cha Sheikh wetu mpendwa Sheikh Yusuf Abdi baada ya klipu hii adhimu kabisa.
Zangu Waislamu.
Nilicomment mimi, nilipost nikacomment nikaandika, maal asaf, ingekuwa leo twatoka makundi kwa makundi tukielekea vijijini kwa ajili ya kuwafikishia wenzetu ujumbe wa la ilaha illa Allah. Lakini la kusikitisha, hatujamaliza kazi ya sisi kutoana. Sisi leo hatutaki kuingiza watu kwenye dini. Kazi tulionao sisi leo, na maal asafu sisi mashekhe, kazi yetu ni kutoana.
La hawla wala quwwata illa billah.
Sisi leo juhudi yetu ni kutoana, yani twafanya juhudi kubwa leo tubaki kidogo. Tuwaingize wapi na kumejaa huku? Waje kwenye Uislamu wetu. Sisi wenyewe tunataka kuwatoa, kuwachuja. Hawa hawafai, wale hawafai, wale hawafai, wale hawana dini. Kwa jahal, sio kwa ilmu, kwa jahal, kwa ujinga, kwa kutofahamu. Huelezwa maneno na wanawachuoni, wakatoka wale wasiofahamu wakayaeleza watu tofauti na vile waeleza wanachuoni, wakapoteza watu.
Subhanallah, subhanallah, subhanallah.
Dini hii yetu ambayo msingi wake ni Qur'ani na Sunna. Haya maneno kila mmoja huzungumza na kila mmoja hudai, lakini ukija katika ardhul waqi, leo dini zetu ni makundi, si Qur'ani tena na Sunna. Ni kutukuza watu, kutukuza vitabu fulani, kutukuza makundi fulani. Hata leo ikatokea kuulizwa wewe ni nani, basi ukijibu kuwa mimi ni Muislamu huwa haijatosha. Muislamu, hebu tuambie Muislamu gani wewe? Basi utajitahidi umwambie mimi ni Muislamu, ashhadu an la ilaha illallah na Muhammad rasulullah. Mimi ni Muislamu, naamini kwamba hii Qur'ani aliyoteremshwa Muhammad ni ya haki. Mimi ni Muislamu, naamini kwamba mtume wetu Muhammad ndiye mtume wa mwisho. Mimi ni Muislamu, naamini kwamba masahaba ni udul wote. Bado utaambiwa haitoshi, tuambie wewe ni Muislamu wa kisampuli gani?
Haula quwwata illa billah, la haula quwwata illa billah.
Tumeutoa ule Uislamu wa Mungu anaoutaka yeye, tukatengeneza masharti yetu sisi ili ujulikane Muislamu, mpaka ueleze wewe ni Muislamu, ujulikaniwe mashehe wako nkina nani, waishi upande gani, wakubali yapi. Mtu anaweza akakujaji wewe kwa swali la kukuuliza mtu, hajakuuliza imani yako juu ya Mungu, arkanul imani wala arkanul islami wala arkanul ihsani, zote hizo hazimtoshi, zote hazitaki. Just moja tu, hebu niambie wewe kuhusu yule Shekhe Jelani anayeswalisha pale Migadini, wamuonaje wewe? Ashakulenga. Ukisema Jelani, Jelani mashallah ni imamu mzuri, aswalisha vizuri, kumbe wewe wamkubali Jelani humo.
Subhanallah taala, subhanallah, subhanallah. Hii ndiyo hali halisi tuliyo nayo na ndiyo tunayoenda nayo Waislamu leo. Katika wakati kuna watu wanataka kusilimishwa, kuna watu wanaotaka Uislamu, tumebaki tunalumbana, tunagombana sisi kwa sisi. Jamani, ombi na wito kutoka channel ya Istiqama ya Kiswahili ni kwamba taalu ila kalimatin sawa, njooni katika neno moja, tuungane ndugu zangu Waislamu, tuwe wamoja katika kuwaleta watu katika dini. Kwanza tupendane sisi kwa sisi, tupendane sisi kwa sisi, tuenziane, tuheshimiane, tuheshimu ikhtilafu tulizokuwa nazo. Kila mmoja amepata mapokezi kwa ufahamu wake, tuheshimu ufahamu wake, tuheshimu akili yake, tumheshimu kwamba yeye amepokea kwa mapokezi fulani ambayo yanaendana na ufahamu wake. Lakini pia tusiwe wenye kukatana, kupigana shere, kutukanana, kufasikishana, kufurishana, kutoana katika dini badala ya kuleta Waislamu. Angalia Wamasai ambao wana haja ya da'wa kalima, wanataka waitwe katika dini ya Mwenyezi Mungu. Wakati huo tumewapoteza sisi katika mimbari zetu, mimbari ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kutukanana. Wakati huo wallahi, tukiujumlisha tukaufanyia kazi kwenda kuleta watu katika dini, wataingia maelfu ya watu katika dini badala ya kutoa malaki ya watu katika dini. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Asanteni sana wapendwa watazamaji kwa kujumuika nasi. Insha Allah tukijaliwa tukutane tena kesho, Mungu akitupa nafasi. Muda wetu ule ule, hakikisha usipitwe na kile kipindi pendwa, njoo ufaidike. Tukutane hapa hapa, kawambie na wenzio. Huu ni muendelezo wa vipindi, sio ujio. Ni kipindi chako wewe, na kama nilivyokwisha sema ni clip na faida. Karibuni tena kesho, mkono kwa mkono hadi peponi.